Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, na pia asanteni kwa kuzungumza nasi hapa kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Muda usiokuwa mrefu nitakuwa namuuliza maswali daktari haya ambayo mumeuliza hapa ili aweze kuwajibu, lakini kwanza kabla pia hatujaendelea na mada, nataka tuende moja kwa moja hadi Nyamira, tuende tumsikilize mwanahabari wetu kule ametuandalia yapi ambayo yanafungamana na mada yetu ya leo.
Naam, leo hii tunapoangazia masuala ya afya ya hedhi hapa katika kaunti ya Nyamira, tunaungana na baadhi ya wakazi katika kaunti hii ili nao watuambie wanaona kwamba kuna changamoto za aina gani ambazo wanapitia na pengine ni kipi ambacho kinafaa kutekelezwa ima na jamii ama serikali ili kuona kwamba afya ya masuala ya hedhi nayo vile vile yanaweza kutatuliwa.
Kwa majina naitwa Lucy Kiagia, mi ni mkaaji wa Nyamira County. Kwanza leo ni siku ya May 28th ambayo tunaweza kucelebrate World Menstrual Day. 28th inasimamia ile cycle ya mwanamke yenye zile masiku ambazo mostly unapatanga ni 28 days. Alafu 5 inasimamia masiku ambazo mwanamke huwa anapata hiyo hedhi. Unapata kwa society kuna challenges huanga sisi wanawake tunapitia. Moja ni kwamba mtu anaona ama jamii inaona hiyo ni kitu mbaya, kwa sababu tuseme hata kwa wanafunzi aweze simama wakati amepata hedhi na ionekane, unaweza pata wanafunzi wanamcheka. So alafu pia kuna lack of accessibility ya hizo pads zenye watu wanaweza tumia, kuna lack of awareness na pia kuna lack of education ambazo zinafanya hizi challenges zinazidi kuwa kila wakati.
Nimefurahia kwamba hili swala limeweza kuangaziwa la menstrual, ila kama jamii hatuja embrace, hatujaona kama hili jambo ni la maana na hatujaona kwamba ni jambo kubwa ambalo linafaa kushughulikiwa, kwa sababu tukiongelea mambo na teenage pregnancies, tukiangalia underlined issues inakuwa ni kwamba watoto wachanga wasichana wakati mwingine huwa wanadanganyika, wananunuliwa hizo sodo, alafu wanapata kuanguka kwa majaribu ya kupachikwa mimba. Kwa hivyo ni vyema kama jamii tuangalie underlined issues, hata mambo ya breaking of marriages. Wakati mwingine jambo hili la hedhi kwa wale wanawake ambao wanafanya family planning, sometimes inawaletea issue, wanakuwa na prolonged periods, na hiyo unapata kwamba mwanaume hawezi vumilia kwa maana hapati tendo lake lile anafaa kupata. Kwa hivyo inaleta changamoto hata katika familia, unapata marriages zinaanguka ama jamii, ndoa zinavunjika sababu ya mambo madogo ambayo yanafichika. Kwa hivyo kama jamii tunafaa tuangazie hili jambo la menstrual kama jambo kubwa ambalo linafaa kusherekewa. Wanawake wale wanawakilisha counties waangalie mambo kama haya madogo, ndio yanachangia sana katika hata haya mambo ya femicide. Tunaangalia mambo ya GBV ambao wana fight against, lakini hawajaangalia kwa undani mambo kama haya madogo madogo ndio huchangia vita kama hivi katika jamii.
Nilikuwa nasema kama mzazi, watoto wa shuleni na walimu wawaelimishe vile wanatumia sodo. Juu siku hizi watoto ni wadogo shuleni. Wanafunzwa mapema juu wakati wanafikia hiyo stage yao inafika, wapate wameelimishwa mapema. Waonyeshe vile wanatumia in terms of practice. Kama mkaaji wa Nyamira na mfanyakazi wa Nyamira, Department ya Gender and Sports inafaa wakuwe na ile siku ya kusherehekea siku ya wasichana. Wanaelimisha, wanazunguka kila mahali, shule, hata kijiji, kuelimisha wasichana na wamama, wawaambie siku yao ya kusherehekea imefika na wasichana wafurahie.
Hao ni baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii ya Nyamira, wengi wakihisi kwamba siku hii haijaweza kuchukuliwa kwa umakini na kupewa uzito unaofaa, wakiomba kwamba hii ni siku ambayo serikali na jamii kwa jumla inafaa kuichukua ili kuelimisha jamii kuhusiana na afya ya hedhi na vile vile kuweza kuwazungumzia hawa wasichana pamoja na jinsia ya kike jinsi ya kujitunza wakati wa hedhi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, asante sana Bundi kwa kuzungumza na kina mama hao kuhusiana na hii mada yetu. Na kuna swala ambalo limeibuka na hapa pia kuna mtu ameniuliza, nadhani kwa vile tunazungumza kuhusiana na afya ya hedhi ni muhimu sana tulifafanue. Kuna dada pale amezungumza akisema kwamba wakati wa hedhi ama hedhi pia imechangia kuharibika kwa ndoa. Kwa hivyo kuna jamaa hapa anajiita John akitoka Sagam anauliza daktari, je, ni salama kufanya tendo la ndoa wakati mke wako ako na hedhi?
Shukran kwa swali hilo. Kwanza ningependa kupongeza wananchi wote ambao wametoa maoni yao kuhusu hii elimu ambayo tunapeana kuhusu siku ya hedhi. Na nimeona kuwa pale mashinani hii program hii ambayo tunafanya inazidi kuelimisha na tunazidi kupata mazuri kutoka pale chini. Na umegundua kuwa hata pale katika televisheni kuna mmoja pale Nyamira, yeye mwenyewe ameleta hiyo swali, anasema tuende chini, kwa nini inafanya hii ndoa inavunjika? Unapata kuwa mmoja anasema ni kwa sababu mwanaume labda anahisi kwamba amenyimwa haki yake ya ndoa, ya kitendo cha ndoa.
Haki yake.
Na ni salama au ni vizuri sasa vile tunaongea saa hizi, inafaa iwe kila mwanaume, kila kijana aje agundue kuwa kile tunaongea saa hizi, mtu anapopitia huu wakati ambao ni wa hedhi kwa mtoto msichana au mwanamke, inafaa uelewe kuwa ako kwa ile process au mwili iko kwa process tofauti, physiological process tofauti. Inakuja na uchungu, inakuja na uchungu, inakuja na hiyo damu kutoka. Na hata pia ile mood yake,
Na nilikuwa nataka usisitize hiyo mood mwanzo.
mood yake lazima tuelewe kama wanaume, maana sisi hatuna sana hiyo mambo ya mood. Lakini sasa hawa wanawake ni wetu, hawa wasichana ni wetu, ni dada zetu, ni ndugu zetu, ni watoto wetu. Kwa hivyo muelewe wakati yako kwa wakati huu, jua kuwa mood huwa ina change, na sasa hana pia ile furaha ya kufanya hii kitendo cha ndoa, hayuko tayari. Heshimu tu hivyo. In fact kile tunataka ni tujiulize swali ni kama wanaume tunaweza kuja kusaidia vipi? Support. Support. Akona uchungu sana. Je, uko na uchungu sana mwenzangu? Tunaweza enda kuona daktari tuone kama tunaweza pewa dawa za kupunguza maumivu. Ili nikupe hii support wakati huu, siku 3, siku 4, siku 5, hata kama ni wiki iweze kukuua. Hakuna njaa na huwezi kufa na njaa ya wiki moja. Njaa ya ngono tu. Vumilia wanaume. Tupatiane support, hiyo ndio kile tunasema.
Kwa hivyo watu unasema mtu asubiri.
Kama asubiri, kama ni financial support anataka mpe hela, ila ipunguze hiyo mood iende chini.
Okay.
Unashika? Anataka kwenda ni so hii support si sote. Na napenda tu kuelezea kwa hii mambo bado ya education kidogo tu. Kwamba hadi vijana, nakumbuka nikiwa pale university. Nilipoingia nilianza mapema nikiwa first year, tulikuwa tunaenda kwa mashule kuongelesha wanafunzi kuhusu hii mambo ya hedhi. Ili isiwe na ilikuwa tu si wanafunzi wasichana pekee. Hadi wavulana, ili wakija wakiwa sasa wanaume wameoa, wawe sasa wako na hii knowledge, elimu jinsi ya kuweza kuhusiana na mwenzake akimuoa ama ukiwa katika uhusiano wote ule wa kimapenzi, kwamba wakati huu unapatia mtu time na unampatia the support, si tu umwache, umpatie support. Akitaka uende dukani umnunulie pad, kubali, usione aibu ati unaenda kununua, kusikuwe na aibu. Lakini naomba niseme kitu moja kuhusu wanasema kuwa mambo ya hedhi haijapewa kipaumbele na serikali na nani. Ministry of Health Records ya huduma ya afya inaonyesha kila mwaka wa 2024-2025 budget tulikuwa na 127 billion shillings, kitita cha pesa ambayo ilitolewa kwa public health. Hii mambo ya hedhi inakuja kwa public health, na kuna hii mfumo wa Universal Health Coverage UHC. Sasa mambo ya hedhi iko pale. Maana hao wenzangu wanasema kuwa hata kuna huduma ambazo zinaendelea pale vijijini kwa elimu, wakishirikiana na zile shirika NGOs, shirika ambazo si za kiserikali, non government organization, kupeana elimu pale mitaani vijijini, wakifanya tunataka pia advertisement, televisheni, radio, Zinaendelea pale kwa mashule. Hizi kitita cha pesa, part of it, kiwango pia kinaingia pale kwa mashule kuhakikisha kuwa kuna hygiene standards. Kuna choo ambayo ukiingia pale kuna maji ambayo ni safi.
Sasa daktari, unajaribu kutueleza kwamba serikali imefanya kila juhudi kuhakikisha kwamba hii huduma inapatikana na elimu kuhusiana na masala ya hedhi na vifaa pia vinapatikana.
Na ningesema kuwa sijasema wako 100%, lakini ninasema kuwa kuna zile juhudi, kuna zile juhudi.
Hivyo ndivyo unavyojaribu kutueleza. Ehe. Inajaribu. Maanake umetutajia kitita kizito hapo. Sasa mimi nadhani ningesema kuna tofauti ya pesa kutengwa na tofauti ya pesa kutumika vile inavyostahili. Tuiachie hapo, maanake hatujakuja hapa kuja kuwakosoa vile wanavyofanya.
Asante.
Pengine upande wako Cleopatra, ulikuwa unataka kuongezea.
Nilikuwa nataka kuongezea, but amezungumzia about hizi instances zenye tunasema ati wanaume hawaparticipate ni juu hawana hiyo information. Nitarudia this dissemination ya hata wenye wako na information hawana na information the correct one. Ukienda hapo kwa kijiji, I have mabishto wangu nilikuwa nauliza, "Are you comfortable?" Nikakwambia sahii uende ununulie pad, unaweza enda kwa supermarket uchukue pad, uende ulipe na uniletee. And most of them are not comfortable kwa sababu ya upbringing yenye tuli come up with na tumeonyeshwa na tulikuwa tunaonyeshwa hii ni story ya wanawake, hii sifai kujua. And we still have men, daktari, don't defend them so much. Kuna wanaume bado.
Lakini umeona yule mwanaume anaitwa John. Umeona John pale
Yes, John amesema.
mwambao Pwani amesema kuwa yeye mwenyewe amejitokeza. Amesema kuwa wanaume sisi wenyewe lazima ianze na sisi tuwa, kama ni hela inafaa tuwape watoto wetu au dada zetu au nani, umpe hela ili asiende kwa wale ambao watamkuja kuwapotoza. Umesikia?
But yeah, nimesikia, lakini kuna wengine bado
Wapo, lakini sio wengi ambao
Si wengi,
hawawezi, si wengi,
wanafanya
si wengi.
but
shughuli hizi.
Nakubali.
hiyo ndio tunasema tunafaa ku educate hawa wanaume ajue you're supposed to be part. Na ndio maana unaona hata huyo wa Nyamira, huyo madam akisema kuna watoto, kuna ndoa zinaharibika kwa sababu mwanaume ana assume hiyo ni story yako, hiyo mi si shughuli yangu. But the moment we make them part of this conversation, hatutakuwa mpaka na hizo instances, cause assuming daktari si daktari, ni just ko tu hapo msichana akuja, nikuja kwake nimwambie kama ako na information, akaambia haufai, sifai kupata kitu kutoka kwako ili nikupe hiyo pad. Wengine hata ataenda kununulia kuletea hiyo pad yenyewe, sio lazima akupee hela.
Sawa sawa. Pengine nje kwako Esther, mnapokwenda kule mitaani kuwaelimisha watoto wa kike kuhusiana na afya ya hedhi na pengine mambo mengi tu ambayo yanazunguka hedhi. Kuna suala la, kuna mama pale amezungumza akasema watu wanastahili kufunzwa kuhusu namna ya kutumia pedi. Kuna swala la ni muda gani ambao mtu anastahili kukaa na ile pedi. Kuna mambo mengi tu. Pengine ikiwa saizi umepatiwa fursa hapa ya kuwaeleza, tukianza mwanzo na muda wa kukaa na pedi na pengine na sababu zake, manake wewe uko katika mstari wa mbele kuzungumzia haya na elimu ya kutumia kwa jumla.
Naam. Katika hiyo muda wa kutumia pedi, kuna normally kwa kile kinini karatasi kinachowekwa pedi kile huwa kimeandikwa kuwa kinaweza kusitiri kwa muda wa masaa 4 au 8.
Manne.
Manne. Lakini kwangu mimi nitasema inalingana. Inalingana. Pengine mimi hedhi yangu ni ile mzito. Siwezi kukaa na pedi kwa masaa 4. Kwa hivyo itabidi kwa masaa 2 nibadilishe pedi yangu. Kwa masaa 2 nibadilishe pedi yangu. Na kuna yule ambaye hedhi yake ni nyepesi, anaweza kukaa nayo yale masaa 4 na awe sawa. Inalingana na hedhi yako. Usikae masaa 4 ilhali hedhi yako ni ile mzito. Utakapofika pale masaa 4 yanafika, kumbe ushavuja. Nenda kulingana na hedhi yako.
Okay.
Mwana mimi naweza ongezea kitu hapo kwake.
Naam.
Nashukuru sana jinsi umepitishia. Vile umesema vizuri, ni muhimu kila mwanamke ajue yake ni ngapi.
Naam.
Kingine naweza kuongezea hapo kuwa ni ujue kuna hizi vyombo vya kutumia viko tofauti. Kuna hiyo pad, kuna ile kikombe tunaita menstrual cup.
Kuna kile kikombe
Kuna pia tunaita tampon.
Tampon. Na kuna pia reusable.
Na kuna reusable zile ambayo unaweza tumia na ukaosha na tena ikauke alafu tena ukatumia.
Yeah. Na uosh.
Bora uhakikishe kuwa ni hygienic, uhakikishe kuwa usafi inadumu, usafi lazima idumu. Na hapo sasa changamoto kama maji, kuna zile mashinani kule kuna watu ambao hawana hata maji ya kutosha, hawana sabuni, hawana nini. Sasa hizo changamoto zitakuja, lakini inafaa kuwa hizo reusable In fact hiyo ndio njia ambayo inafaa tuwe tunajaribu kupigania sana tuweze kupigania sana tuweze kupata hizi reusable ili waweze kuwa wanazitumia, anaweza ifua aianike akuwe na kama 4 5 kwa anaweza tumia
Ya wakati wa dharura, wakati ambapo hizi za kawaida hazipatikani.
anaweza kuwa anazitumia.
Okay. Kuna dada hapa ameuliza, anasema anaitwa Brenda kutoka Nakuru. Namuuliza daktari, je, kuna dawa ya kupunguza maumivu wakati wa hedhi? Maanake mimi huwa ile uchungu napitia wacha tu, nasokotwa na tumbo vibaya sana na kutapika. Yaani wakati wangu wa hedhi sinaga amani kabisa. Please naomba usaidizi.
Shukran kwa swali hilo kutoka Nakuru. Sasa wakati unaenda kwa hedhi au wakati wa hedhi inaweza kuja na uchungu, lakini uchungu ifai iwe sana ili isifanye usiweze kufanya chochote. Kuna uchungu ambaye iwe ni kiasi tunasema kati ya uchungu tunaweka kati ya kiasi ya kwanza hadi 10, 1 to 10, 10 ni maximum, huwezi fanya, is the most severe.
Na wanasema uchungu na kutapika pia.
Sasa ikifika na kutapika, inamaanisha sasa hii imezidi au imepita kiwango. So naweza kuongea kwa watu wawili, mmoja ambaye anakuwa na uchungu wakati wa mwezi, unaweza tumia zile vidonge au dawa ambazo zinapunguza uchungu au maumivu. Na unaweza tumia kama unajua huwa unapata uchungu, unaweza anza siku mbili kabla. Unaweza anza siku mbili kabla. So ile wakati ule unafika uko na dawa at least ambayo iko kwa mwili inasaidia kwa kupunguza zile inflammation, zile kemikali ambazo zinaleta hii uchungu. Sawa? Siku mbili kabla. Lakini ikizidi sana unatumia dawa za uchungu na inabidi utumie dawa zaidi zaidi ama haisaidii zaidi. Ni vema ukija kutuona pale hospitali au uone daktari yote ambaye yuko karibu ili aweze kuangalia, inaweza kuwa labda kuna shida zaidi. Maana tunaweza kuwa ndio tunaongea juu ya hedhi, lakini kuna mambo mengine pia yako ambayo hatujaongelea.
Sawa sawa, tutarudi tuendelee na mengine, lakini kwa hivi sasa naarifiwa mwanahabari wetu Boniface Barasa yuko tayari kusema nasi akiwa katika kaunti ya Samburu. Barasa, kazi kwako.
Mwanamisi Madi wanasema hauche uchi kumekucha. Ni siku ambayo ulimwengu unaadhimisha siku ya hedhi ulimwenguni, na wadau wanaopigania haki za mtoto wa kike wamekongamana. Tunao baadhi ya wadau hawa wanaopigania mawimbi haya katika kaunti ya Samburu kuweka wazi, je, wanashirikia nini siku ya leo? Tunasema naye afisa huyu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu. Mwanzo jitambulishe, hivi leo mnasherehekea nini ulimwengu unapoadhimisha siku ya usafi wa hedhi ulimwenguni?
Kwa majina naitwa Lydia Maina, nafanya kazi na Kenya Red Cross hapa Samburu County, na leo tunafanya World Menstrual Hygiene Day celebration, na leo kwa hii shughuli tuna come together. The theme ni together for a period friendly world, and this means that we want to break the barriers together. We ensure no girl misses school. We ensure that no girl is, we are breaking the stigma and the barriers to ensure everyone is able to attend school and complete school. Leo tumepanga kushirikiana na watoto wa Maralal Mixed, ni boys and girls, tuweze kuwaelimisha kuhusu menstrual hygiene na vile the boys can support the girls kuweza ku bleed safely.
Mnafanya nini kuhakikisha kwamba msichana pia anazingatia usafi? Maanake baadhi hawajui wanapaswa kufanya nini ili kuona kwamba wanajiweka katika mazingira masafi wanaposhuhudia kipindi chao cha hedhi.
So, zile vile tunafanya, tunaenda kwa mashule, tunawafundisha. Pia tuna create a lot of awareness pale kwa vijiji na mambo kama hiyo. Sana sana kwa mashule tunafanya mambo inaitwa SRHR, Sexual Reproductive Health Right.
Wanaume ndio tunafanya watoto hao wanakosa kwenda shule, tunawaadaa kwamba tutawanunulia sodo, tunawapachika ujauzito. Unazungumziaje swala hilo?
Kwa majina naitwa Muhammad Musa, nafanya na shirika inaitwa United North Organization. Na kwangu naweza sema kuwa ukiangalia Samburu County literacy level iko 81%. Hiyo inamaanisha ni only 19% ya watu ndo wameweza kusoma Samburu, wanaweza kuandika na kusoma Samburu. Ukituangalia sisi wanaume sana sana tunahadaa wasichana kwa sababu ya poverty. Na ukiangalia Samburu kuna insecurity, kuna mambo ya banditry. Unapata saa zingine wazazi wengi wanapoteza mifugo zao, na kupitia hiyo poverty na kukosa kitu, unapata wanaume nao wanakuja ndo wanawahadaa wasichana wetu, wanawadanganya na kuwanunulia sodo.
Nahimiza kwamba Kila mtu kati yetu ya wanaume wote tushirikiane na hao wasichana wetu na kina mama na hata wanaume wajue jinsi ya kusaidia hawa watoto ili waendelee kukaa kwa njia ambayo inastahili kwa shuleni.
Mwanamisi Amadi ni wanaharakati na wadau husika ambao wanapigania haki za mtoto wa kike na wanaendeleza mchakato huu katika ratiba yao wameratibisha kutembelea shule mbalimbali kutoa hamasa ya usafi wa hedhi kwa wanafunzi kwa shule mbalimbali katika gatuzi hili la Samburu, na kikubwa tu wanataka sodo kutolewa kwa wanafunzi hawa ili kutoa nyima fursa kufika shuleni na kuwaokoa kutokana na ile hatari ya kuweza kuadaiwa na watu huku nje na kuwapachika ujauzito mwisho wa siku, kusitisha ama kulemaza ndoto zao ambazo wangeweza kuwafikia maishani endapo wangefanikisha elimu yao. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, asante sana. Ni mwanahabari wetu huyo kutoka Samburu, na hivi sasa naarifiwa tuende Kisii, manake kule pia Crispin Otieno yuko tayari kutufahamisha yanayojiri kuambatana na siku ya leo ambapo kuna maadhimisho ya siku ya afya ya hedhi ulimwenguni. Kwako Crispin.
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Hapa nilipo nipo katika shule ya upili ya wasichana ya Kereri inayopatikana katikati mwa mji wa Kisii, ambapo hii leo vile vile kama ilivyo maeneo mengi kote ulimwenguni, hii leo ni siku ya hamasisho kabambe kuhusiana na masuala ya afya ya hedhi. Na hapa nilipo niko na washikadau mbalimbali. Hii leo ni siku ambapo wanafunzi kutoka shule hii ya wasichana ya Kereri watakuwa wakihamasishwa, na unavyotizama hapa shughuli inaendelea ya kuanza mchakato huo mzima, na hapa ninao ama wakereketo kutoka mashirika mbalimbali tuweze kutuelezea tu muhimu siku hii ya leo, tutarajie nini mnapozungumza na kina dada, huwa mnahusisha maswala kama gani?
Asante sana. Kwa majina anaitwa Gladys Kerubo Mokora. Mimi ni member katika organization ambayo inaitwa Young Solidarity Foundation. Tumepanga huu mkutano wa kucelebrate Menstrual Hygiene Day here in Kereri Girls, and we are going to teach our girls on how to, we are going to teach them about menstrual hygiene management. Yes, basically that's why we are here. We are also going to sensitize them about teenage pregnancy and mental health awareness.
Kwa Kiswahili pia utakuwa utatuelezea tu kidogo masuala mengi ambayo kina dada huwa wanapitia. Unakumbuka kwamba katika mazingira ya shule kuna wasichana ambao wanatoka katika familia tofauti, kuna wale ambao wamejiweza, kuna wale ambao pia wanapitia changamoto si haba. Labda mnapanga kushughulikia kivipi wasichana kama hao?
Au wasichana ambao hawajui vile wanaweza fanya menstrual hygiene management, tunaenda kuwafunza wakitumia vile visodo wanafaa kuvi dispose aje, na pia kuna wale ambao hawana uwezo wa kupata hivyo visodo. So as an organization and all other partners, tunaenda kupatia shule a good number of sanitary towels ambao tunaita visodo, so that wale wasichana ambao hawajiwezi in case waweze kupata hedhi wakiwa katika environment ya shule wanaweza saidika.
Asante sana. Naam, tunao wasichana hao ambao tunawazungumzia siku ya leo ambao wanapaswa kuhamasishwa, labda watuelezee tu labda changamoto ambazo huwa wanapitia siku hii ya menstrual health hygiene Tanzania. Unaitwa nani? Tuko katika runinga ya Citizen moja kwa moja, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Sheila Mora toka shule ya pili ya Kereri Girls.
Leo unatarajia nini?
Tunatarajia kufunzwa jinsi ya tunavyotumia za sodo na tunavyo kuvitupa. Na.
Asante sana. Labda mwingine hapa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nicole Nyandoro kutoka shule ya Kereri. Leo tunatarajia wageni watufunze jinsi ya kutumia sodo na jinsi ya kuwa wasafi kama wasichana.
Asante sana. Aha, karibu bwana dada. Utuambie unaitwa nani? Alafu pia utuambie unaitwa nani, utuambie siku hii ya leo wasichana watarajie nini, na vile vile kule nje changamoto ambazo wengi huwa wanapitia ni kama gani?
Kwa majina naitwa Yvonne Moramo Gire. Ninatoka shirika la A Million Hugs. Tuko na initiative inaitwa Base Initiative, mahali ambapo tunasaidia wasichana kutoka kwa poor families, tunawapelekea sodo na vile vitu ambavyo wanahitaji wakati wa hedhi. Na siku ya leo tumeamua kukuja hapa Kereri Girls na our partners wengine so that tuongelesha wasichana kuhusu maneno ya hedhi na pia jinsi ya kujilinda wakati huo wa mwezi, kwa maana kunakuwa na changamoto mingi. Saa zingine unapata wasichana wengine hawawezi kuaccess sanitary towels, na kwa sababu tunaona hata kwa in our country economy yetu imefanya sanitary towels zimekuwa very expensive, so unapata most girls hawawezi kuafford 100 shillings kupata sanitary towels. Sasa siku ya leo tumekuja mahala hapa so that tuweze ku donate a few sanitary towels kwa shule. Wale wasichana wenye wako hapa shuleni lakini wametoka kwa familia zenye ziko chini kimapato, wanaweza kwenda pale kwa ofisi wanapokea hiyo sodo kwa mwezi. Yes.
Asante sana. Now, tukimalizia tuzungumze na mwalimu ambaye huwa na shughulisha kwa masuala haya yote. Tuambie, labda tutatoa kofia kidogo, tuambie unaitwa, toa kofia, alafu tuambie unaitwa nani? Kisha tunafahamu kwamba Kereri Girls na takriban zaidi ya wanafunzi 2000 wasichana. Hebu tuambie jinsi ambavyo unakabiliana na masuala kama haya ya afya ya hedhi.
Asante sana Crispin. Kwa majina naitwa Eunice Rabera, mwalimu katika shule ya upili ya wasichana ya Kereri. Nafurahia sana for those teams that have really shown interest in coming to celebrate with us the International Menstrual Hygiene Day. Katika shule hii wanafunzi pia wana furaha na siku ya leo nina uhakika kwamba watajifunza mengi ambayo yataweza kuwafaa. What they are doing today is in line with the SDGs, the United Nations Sustainable Development Goals. This one is in line with the SDG 3, good health and well-being, because today they are going to be taught, they are going to be talked about on mental health. They are going to be educated, that is SDG 4 for quality education. And I believe you're going to have a successful day. We appreciate the teams that have really shown interest. Kereri is honored. We appreciate the administration for allowing them to be in this school. Thank you.
Thank you so much. Ulivyosikia hapo Bwana Hamisi, ndivyo hali ilivyo ndani ya shule hii ya wasichana ya Kereri. Shughuli hiyo ya hamasisho inapaswa kuanza muda wote kutoka sasa hivi, ikishirikisha washikadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali. Itakumbukwa kwamba pia ni mwezi ambapo ulimwengu unaadhimisha ile afya ya akili. Kwa hivyo ndivyo hali itakavyokuwa hapa. Tutakuwa tunarejesha tena kwako studioni, Mwanahamisi.
Asante sana mwanahabari wetu huyo Evans Otieno kutoka Crispin Otieno, kunradhi, kutoka Kisii. Ni shughuli ambayo inafanyika kote ulimwenguni na ni shughuli ambayo itafanyika wiki hii nzima, manake kulingana na taratibu zilivyo, kunapotokea maadhimisho kama haya inakuwa wiki nzima watu wanaadhimisha ili kuhakikisha kwamba ujumbe unasambaa na hamasisho zinafanyika kadri inavyostahili. Kwa hivi sasa tunapumzika kidogo ili tuweze kukufahamisha taarifa ambazo tumekuandalia kutoka maeneo tofauti. Hayo yote ni muda usiokuwa mrefu.